Ndizi ni mojawapo ya lishe ambayo hutumika mara nyingi kwenye kila nyumba hapa nchini na hata bara la Afrika. Hata hivyo, wakulima wengi hapa nchini hujishughulisha na ndizi za kuiva zinazoliwa kama matunda, huku kilimo cha ndizi za kupika na zile za kaanga kikifanywa kwa uchache. Taasisi ya utafiti ya kilimo na mifugo KALRO imeanzisha mradi utakaochangia kuongeza uzalishaji wa ndizi za kupika na zile za kukaanga, kama Dennis Otieno anavyotuarifu kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Takriban asilimia 1.7 ya ardhi ya kilimo humu nchini inatumika katika ukuzaji wa ndizi. Aidha, mmea huu unapatikana kwa njia tatu. Kwanza ni ndizi za kuiva, pili ndizi za kupikia na tatu ndizi za kukaanga maarufu kama plantains.
The category of bananas come in because of their uses. The cooking banana is for cooking. It's used as a cooking banana. And the plantain is used for in roasting, while the dessert is a ripening fruit. The cooking banana and plantain banana is not well grown in most of the countries.
Katika shamba hili la majaribio katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, taasisi ya KALRO imechangamkia kilimo cha ndizi za kupikia na zile za kukaanga katika mradi wa kuboresha uzalishaji wao. Hamna tofauti kubwa kati ya ndizi za kuiva na ndizi za kupikia au kukaanga, kwani zote hukuzwa katika mazingira sawa.
The plantain specifically is more starch. In terms of nutrition and health, it has very high levels of potassium, zinc, antioxidants, which are very important for our health.
Katika mradi huu, KALRO itawapa wakulima migomba iliyokatwa mbali na kutoa mafunzo. Ili kufanikiwa, wakulima wanahitajiwa kuhakikisha usafi wa migomba inayopandwa. Ekari moja ya shamba ina uwezo wa kuzalisha migomba 450 itakayokuwa tayari katika muda wa miezi 9.
When you go to the market, we realized that the plantain banana as a finger is very expensive. One finger costs between 50 and 100 shillings. And that is mostly the cost of one bunch of dessert bananas.
Hii migomba iliyoko wakati huu si kama ile ya zamani, kwa sababu saa hii ukiwa na hizo ndizi za kutosha, hata soko hutakosa na utaweza kupata ufahamu wa kwamba mtoto anaweza kusaidika.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.